Za utambulisho kwa mabalozi wapya watano waliotumwa Kenya. Mabalozi hao wapya wanatoka nchi ya Mexico, Serbia, Thailand, San Marino na ufalme wa Eswatini. Wakati wa hafla hiyo iliyofanyika Ikulu jijini Nairobi, Rais alisema kuwa Kenya itaimarisha uhusiano mwema kati ya nchi hizo na mataifa mengine ili kuboresha ajenda yake ya maendeleo.
Mapema leo Rais William Ruto alikaribisha mabalozi kutoka mataifa ya kigeni katika Ikulu ya Nairobi. Mabalozi watano wapya wameungana na wengine 11 ambao wamewasilisha hati zao kwa Rais William Ruto tangu mwaka uliopita. Akizungumza katika hafla hiyo, balozi wa Mexico Enrique Javier amepongeza serikali ya Kenya kwa kuongeza juhudi za kurejesha amani katika taifa la Haiti.
Mexico recognizes your government's effort to lead a multinational security support mission in Haiti and looks forward to the mission's success in benefiting the Haitian people. Mexico expects that the bilateral cooperation project regarding the traditional maize processing technique, nixtamalización, contributes to Kenya's food security.
Kwa upande wake, balozi kutoka Serbia Daniela Matrik ametaja kwamba taifa la Serbia limekuwa na uhusiano mwema na Kenya kwa muda mrefu sana, akiongeza kwamba Kenya ni taifa lenye maendeleo ya kipekee. Daniela ametaja kwamba Serbia itashirikiana kwa ukaribu na Kenya kupanua njia za uwekezaji na pia katika kufungua nafasi za ajira.
We will work together to open the door for greater bilateral trade and investments. We are ready to participate in the development projects in Kenya, but also to become one of the key centers for the distribution of Kenyan products. Looking forward to finalization of necessary legal framework enabling the employment of Kenyan citizens in Serbia.
Mahla Mamba kutoka ufalme wa Eswatini amepongeza Kenya kwa kutunza mazingira na kuwalinda wanyamapori, akiongeza kwamba Kenya imekuwa kielelezo chema kwa taifa hilo. Rais William Ruto amesema serikali itatumia fursa za kidiplomasia kuvutia biashara na uwekezaji humu nchini. Gresha Saganda, Runinga ya KU.
John Matara, mshukiwa mkuu wa mauaji ya